Dominic, mambo vipi?
Salama za kwako?
Salama kabisa. Kwanza ukoje, umeamkaje, hali unaionaje hapa?
Kimsingi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuja salama kama unavyokuona, tumefika hapa, hali ya hewa sio mbaya sana. Ingawaje kuna hali kama ya mvua kidogo na baridi, lakini tofauti na katika mechi ya awali. Lakini pia ukiangalia kwa maana ya watu ambao tumekuja hapa, tuna afya njema, tumeamka salama na leo ndio siku ya mchezo. Tunaamini kwamba mambo yatakwenda kwa mazuri kwa sababu ukiangalia morali kuanzia ya wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia na mashabiki ambao tumekuja hapa, tuko vizuri kikweli.
Na kiujumla utakuwa mchezo aina gani hapa baadaye?
Hii ni mechi ngumu kwa sababu ni mechi ambayo haina mbadala, ni mechi ambayo ya maamuzi. Ukiangalia USM Alger tayari wanamtaja magoli 2-1 na leo ndio mechi ambayo inakwenda kuhitimisha hizi mbio za hii michuano tokea imeanza. Kwa hiyo na Yanga nao wanataka waje kuhakikisha kwamba wanapata kitu kwa sababu vinginevyo watakwenda kukosa kombe. Na kitu kizuri kabisa, timu zote mbili hazijawahi kuchukua ubingwa. Kwa hiyo naamini kwamba kwa kile ambacho Yanga wameweza kujiandaa, lakini pia ukiangalia kwenye mechi ya kwanza na mechi ya pili, naamini kabisa kwamba Yanga leo hii watakuwa na siku nzuri na pengine kwenda kuwafurahisha watu wa Tanzania na kupata matokeo ya ushindi.
Sawa. Na vipi hali ya hewa inaweza ikaathiri mchezo kwa namna moja ama nyingine?
Hapana.
Priva.
Mvua hii unaionaje hii mvua?
Hii mvua ni ya kawaida, si mara ya kwanza Yanga kucheza kwenye hali ya mvua, tunafahamu.
Kwa hiyo haijatumwa.
Yaani haijatumwa, ni kawaida tu, na pengine ndio inakwenda kutoa ushahidi kuonyesha kwamba popote pale unaweza ukapata matokeo. Kwa sababu ukiangalia si mara ya kwanza, mara ya pili Yanga kucheza katika mazingira yenye mvua, na ukiangalia hata ile mechi ya kwanza mvua binafsi kama haikuwa sababu, isipokuwa tu ni makosa madogo ambayo yametokea. Na leo hii naamini tu walikuwa wanajua toka tunafika huku, ukiangalia kwenye asilimia za weather ilikuwa kwamba kuanzia kwenye wiki hii patakuwa pana hali ya mvua. Yanga wameenda Tunisia, wameenda maeneo mengine, wameenda South Africa. Kwa hiyo ni hali ya kawaida kubwa tu ni wachezaji, benchi la ufundi kuweza kujiandaa wakiingia wakijua kwamba Watanzania wote leo wanaangalia katika mechi hii kuona kwamba pengine kwa mara ya kwanza ili kombe linakwenda kutoka katika ligi ya Watanzania.
Waalgeria wanaamini kwamba Tanzania ni sehemu ambayo wao wanaifunga kuanzia vilabu pamoja na timu ya taifa, na pengine hii inaweza pia ikawa inachagiza wao kupata ushindi, ama ili wa Tanzania tusiingie nalo kabisa.
Nafikiri hiyo ni rekodi ambayo walikuwa nayo, lakini ukiangalia katika hii michuano ya vilabu kama nilivyokuambia, ukiangalia hakuna timu yoyote ya Algeria ambayo imekuchukua kombe la shirikisho. Ni kama ambavyo hakuna timu yoyote Tanzania ambayo imechukua kombe la shirikisho. Kwa hiyo sisi wote kwenye hii ngazi ya vilabu, kwenye hili kombe wote ni wageni. Kwa hiyo hapa maana yake kila mmoja ana nafasi, lakini pia tunaangalia ubora. Kuna wakati records zinakuwa zinasaidia kuweza kupatia mbinu bora za kwenda katika mechi husika, lakini mwisho wa siku matokeo na kujipanga katika mechi husika ndio vinaamua. Ukiangalia kabla mechi ya kwanza Yanga alikuwa hajapoteza katika msimu huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini alikuja akapoteza. Lakini pia USM Alger walikuwa wana mechi 15 za away hajapata matokeo, akaja kupata matokeo. Kwa hiyo wakati mwingine records zipo ili kufanya mtu uweze kujua umetoka wapi unaelekea wapi. Lakini kwa kikosi cha saizi cha Yanga ukiangalia wamekuwa na kikosi bora sana, wamekuwa wana jitihada nzuri, lakini pia serikali, benchi la ufundi, viongozi wao wamekuwa wakitoa ushirikiano. Kwa hiyo naamini kwa nguvu ambayo imekuja hapa, lakini na ubora wa mtu mmoja mmoja, lakini na ubora wa kikosi Mwalimu Nabi ambacho atakwenda kuonyesha katika siku ya leo hii, naona kabisa kwamba Yanga wana nafasi kubwa kupata matokeo leo hii na pengine kwenda kutoa furaha kwa Watanzania.
Asante Dominic, na nikutakie maandalizi mema ya mchezo.
Asante, sisi tunashukuru pia. Kikubwa tu Watanzania waendelee kutuombea kwa sababu hili ni jambo limekuja nalo, ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo ningependa kuona Watanzania wote wakiendelea kutuombea kuhakikisha kwamba katika siku ya leo hii tunakwenda kufanya kile ambacho watu wengi walikuwa hawajakitarajia.